Nataka tuzungumze juu ya kitu kinaitwa ibada. Na ninazungumza juu ya kitu kinaitwa ibada kwa sababu ibada ndio kitu pekee cha mwanadamu anaweza kukifanya kwa Mungu na Mungu moyo wake ukapendezwa sana. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kikawa cha maana sana mbele za Mungu zaidi ya ibada. Na uumbaji wa Mungu wa kumuumba mwanadamu ulilenga kumfanya mwanadamu amfanyie Mungu ibada. Mungu hakutuumba kwa ajili ya kazi nyingine yeyote ile duniani, bali sisi tumfanyie ibada au tumpe yeye utukufu. Kwa hiyo ibada ndio maisha ya Ukristo. Maisha ya ibada ndio Ukristo wenyewe na ndio huduma yetu kwa Mungu wetu. Ndani ya kanisa kama hakuna ibada, na ninapozungumza sasa hivi Roho Mtakatifu every time nikiomba this ananipush kwenye hili jambo kwamba ndani ya kanisa sasa hivi tumekuwa na ujanja mwingi, tumekuwa na ufundi mwingi wa maneno, tumekuwa na vitu vingi sana na mbwembwe nyingi sana, lakini tumeacha kufanya kitu cha msingi sana kinaitwa ibada. Na nataka unisikilize vizuri sana ninapozungumzia ibada. Ibada ambayo pengine wewe unaijua sio hii ambayo mimi nazungumzia. Nazungumzia kitu tofauti kabisa na kile ambacho watu wanafikiria. Na mara nyingi ndio maana sisi kama Wakristo mara nyingi sana tunasema tunaenda kwenye ibada. Tunaenda kwenye ibada. Na ibada imekuwa ni kitu cha Jumapili. Yaani wiki nzima unaweza ukaishi maisha yako, unaweza ukafanya kingine chochote, lakini Jumapili ndio siku ya ibada. Tunakosea sana. Ibada, actually ibada ni mtindo wa maisha ya kila siku. Ibada ni mtindo wa maisha ya kila siku. Na ibada sio kwenda kwenye kusanyiko. Ibada ni kama kupumua. Yaani ibada ni, ukiacha kufanya ibada, uwe umeacha pia kupumua. Ibada ni mtindo wa maisha. Unajua chakula unachokula, unakula kwa masaa. Ndio maana kuna watu wengine wanasema wanafanya diet. Kwa hiyo zile diet wanapangiwa masaa ya kula. Kitu pekee ambacho kanisa limekosea ni kutokujua nini maana ya ibada na jinsi ya kufanya ibada. Na ibada ni kitu gani hasa kwa Mungu. Na ukweli ni kwamba kanisa sasa hivi, kama kuna kipindi shetani amerelax na anafanya mambo yake kwa kujiamini na hana kitisho kwenye maisha yake, ni majira haya, kwa sababu kanisa limeingia kwenye mashindano baada ya kufanya vitu halisi. So maisha ya ibada ndio Ukristo wenyewe. Na kwa nini? Ndio maana utakuta Wakristo wengi hawapokei ule udhihirisho wa zile ahadi za Mungu ambazo zimesemwa ndani ya maisha yetu, kwa sababu hatuyaishi maisha ya ibada kwa ukamilifu wake. Watu wanafikiri mara nyingi, hata ukisema mfanyie Mungu ibada, ukimwambia mtu kwa mfano, hebu tumfanyie Mungu ibada, wanaimba. They think ni kuimba. Now, nataka nikupe mfano mmoja hapo. Yesu alipozaliwa, mamajusi kutoka mashariki walikwenda, wakafika mbele ya mtoto Yesu na mamaye Mariamu wakiwa wameketi. Biblia inasema wakasujudu. Wakafanya nini? Wakasujudu mbele za mtoto. Alafu walipoinuka, Biblia inasema wakafungua tunu, wakatoa zawadi, manemane, uvumba na dhahabu. Je, walifanya ibada? Hawakufanya ibada? Wale walikuwa ni watu wa ibada. Walikuwa ni watu wa ibada. That was ibada kabisa. Walisujudu wakainuka, wakafanya. Hawakuimba. Hakukuwa na wimbo hata mmoja pale, lakini bado ilikuwa ni ibada. Musa anaambiwa na Farao kwamba ondokeni, lakini acheni mifugo, chukueni watoto wenu wake zenu, acheni kondoo, acheni ng'ombe, acheni kila kitu. Musa anawaambia Farao, hatuwezi kuondoka namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna kitu cha kumfanyia Mungu ibada. Kwa ibada ina vitu vyake. Ibada ina vitu vyake. Ibada sio maneno matupu. Ibada sio kitu rahisi cha kusema mdomoni. Ibada ni gharama. Labda niseme neno lingine ambalo si Kiswahili kigumu au nini. Ibada ni maisha ya kujitoa kidhabihu, au Kiswahili cha kigumu nasema kujitoa muhanga. Wewe muhanga ile sio nzuri sana. Lakini ni maisha ya kujitoa kidhabihu ndio ibada. Ibada ni maisha yanayohitaji commitment ya hali ya juu sana kwa Mungu. Maisha ya ibada. So wakati mwingine hatuoni matokeo yoyote kwenye maisha yetu, na swala sio maombi. Now you see, here we have another problem in the church. Tuna tatizo lingine ndani ya kanisa sasa hivi. Tunafikiri Na tunafundishwa kwamba kila jambo mbele zako linahitaji maombi. Sio kweli. Kuna mambo hata maombi hayawezi kutikisa. Kuna mambo yanahitaji mtindo wako wa maisha, sio maombi. Kuna mambo yanahitaji kujitoa kwa mtindo wako wa maisha, wala sio maombi. Maombi hayawezi kutikisa hata kidogo. Ibada ni maisha ya kuonyesha, ni maisha yanayoonyesha kumpenda Mungu kwa kiwango cha juu kuliko kitu kingine chochote. Mtindo wa maisha wa kumpenda Mungu, na everyone sees kwamba huyu mtu anampenda Mungu kwa maisha, sio kwa maneno. Kwa maisha, you love God. Hiyo ndio ibada. Maisha ya kumpenda Yesu ni tofauti, maisha ya kumpenda Mungu ni tofauti. Kupenda ni kitu kigumu, kupenda ni gharama, kupenda ni kujitoa kidhabihu. Unaweza kusema unampenda Mungu, yes, lakini kumpenda Mungu, ndio maana andiko linasemaje? Biblia inasema wazi, Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. You see, ni gharama kushika neno, sio mchezo. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda mtu huyo kwa sababu yeye amelishika neno langu, nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Kwa hiyo huyu mtu lazima aone kitu amefanya kinachodhihirisha penzi. Penzi ni gharama. Ibada ni maisha ya kumpenda Mungu kuliko kingine chochote. Hakuna kitu kinakatiza hapo mbele. Hauna excuse inapokuja habari ya ibada mbele za Mungu. No excuse. Lakini ukianza kukompea, nisikilize hapo vizuri. Ukianza kulinganisha kwamba kuna kazi ya Mungu na kuna shughuli nyingine hapa, hizi hela nipeleke huku au huku, then hujaanza ibada. Mtu wa ibada anajua wapi priority ni nini. Ni Mungu kwanza na mengine yatafuata baadaye. Ibada ni gharama. Ibada sio kuimba, mpendwa. Ibada sio kwenda tu kanisani Jumapili na kurudi nyumbani. Ibada ni maisha. Lakini ibada ni nini tena? Ni maisha ya kuonyesha ukuu wa Mungu, ukuu na uweza wa Mungu. Maisha yako unayoyaishi mtaani lazima yawaonyeshe watu unaoishi nao kwamba Mungu wako ni mkuu. Na hivi vitu haviji kwa sababu umejisikia. No, no, no. Lazima vipandwe. Hakuna mtu anayeweza kuanza kufanya maisha ya ibada kama kweli ya Mungu haiko ndani yake. Haiwezekani. Sasa maisha ya ibada yanawezeshwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Hakuna maisha ya ibada bila kweli ya Mungu ndani yako. Haiwezekani. Utakuwa una pretend. Kwa sababu ibada sio vitu vya kupangilia. Ni vitu vya kuongozwa. Sio ile mnaingia kwenye ibada. Kwa mfano ukute kuna madini zingine, ukute kuna utaratibu wa ibada. Yaani ukiingia unajua likitoka hili linafuata hili linafuata hili. No, hiyo sio ibada. Tunapokuja Jumapili mahali hapa au Jumatatu au Alhamisi, tunakuja kwa ajili ya celebration, ni kusanyiko kwa ajili ya Bwana. Tunajifunza Biblia, tunaimba, tunacheza mbele za Bwana, lakini maisha ya ibada unayo mwenyewe. Maisha ya ibada ni personal, hayahitaji company. Maisha ya ibada ni binafsi, hayahitaji jirani, hayahitaji rafiki, ni binafsi, mtu mmoja. Ndio maana unasikia Biblia inasema wazi kwamba watakuwa wamelala kitanda kimoja wawili, mtu na mke wake, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Kwa ina maana ni maisha ya mtu huyu mmoja. Wokovu ni wa mtu huyu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Habari ya wokovu haina binti, kijana wala mtu mzima. Wokovu, so long as wewe una roho, umekamilika kwenye wokovu. Kwa wewe ndio mtu wa kuonyesha Mungu ni nani. Unajua, labda tusome andiko la ajabu kidogo hapa. Hebu msomaji wangu anisomee Yohana sura 4 mstari wa 19 mpaka wa 20 na ngapi hapo? Wa 24 sijui. Hebu nisomee Yohana. Changamka mama. Yohana sura 4 mstari wa 19. Anza mstari wa 19. Sikilizeni ile andiko.
Maneno ya Mungu yanasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Sawa. Sawa.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Sawa. Sawa. Aha.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ambayo. Sawa. Aha. Rudia kipengele hicho, saa inakuja.
Lakini saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ipo. Hebu soma vizuri hapo. Soma vizuri baba yake, soma vizuri tena, soma.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Sawa. Ipo. Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kwa sababu gani?
Kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Now listen. Wewe fikiria kwenye akili yako. Kuna group au aina ya watu ambao Mungu anawatafuta kwenye maisha yake. Sawa sawa? Yaani anasaka, anatafuta. Wakati ninasoma habari ya Daudi, niliona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anahangaika kutafuta mtu mmoja katika Israeli. Alikwenda ana search, anatafuta. Alikuwa haangalii sura wala ukoo wa nini. Kuna kitu alikuwa anaangalia mioyo ya watu. Wakati anatafuta mfalme wa Israeli alikuwa anatafuta mioyo. Mwisho akauona moyo wa Daudi. Akasema huu moyo ndio nautaka mimi. Na akasema huyu ni mtu atakayefanya mapenzi yangu yote. Sawa sawa? Sasa kwenye ibada pia kuna watu anawataka. Hebu fikiria, unajiposition, unakuwa mmoja wa watu ambao Mungu anawataka. Na ngoja nikwambie, kuna maombi mnaomba ambayo hamsingeomba kama mngeishi maisha ya ibada. Kuna maombi watu wanaomba ndani ya kanisa ambao wasingepaswa kuyaomba kama wangeishi maisha ya ibada. Sawa sawa? Mtu umeokoka, tusikia baba fungua milango. Milango, fungua milango. Hakuna mlango ulio wazi. Unajigonganisha na maandiko. Maandiko yanasema nimeweka mlango ulio wazi mbele yako na hakuna awezaye kufanya nini? Kufunga. Hakuna awezaye kufunga. Wako umefungwa na nani? Wako umefungwa na kwa sababu hujaishi maisha ya ibada. Kwa macho haiwezi kuona mlango. Maisha ya ibada ni maisha ya kujishusha na kujinyenyekeza. Ukijua wewe ni mali ya mtu, mali ya Mungu, unamilikiwa. Kama huwezi kujishusha, ukajinyenyekeza, ukaishi maisha yanaonyesha kumilikiwa, hujaanza ibada. Unamilikiwa. Huku mbele vyote vitajifafanua, utaviona vyote kwa macho. Watu wanakukimbia. Ukianza ibada ya kweli, kuna baadhi ya vitu vinakimbia. Sio tu watu, kuna vitu vile vinakimbia. Maana hata tabia zinahama zenyewe. Kuna tabia zitaanza kukuhama. Kuna vitu vitaanza kuacha. Unajua kuna vitu haviendani na Mungu. Umaskini hauendi na Mungu. Ujinga hauendi na Mungu. Kwa hata kuna ujinga utakuachia, kuna tabia zitakuachia. Unaanza kuwa kitu cha tofauti. Hauwi kitu cha tofauti kwa sababu hujaanza. Usikubali kuwa kama mwingine. Unafanya maamuzi ya kuwa tofauti. Maisha ya ibada ni maisha ya kuliishi kusudi. Mwisho ni maisha ya kupanda. Sasa nikirudi tutaendelea. Mungu wangu awabariki sana. Naomba tuombe, nataka tuombe na wewe. Sema, Roho Mtakatifu, nimesikia. Asante kwa kunisikizisha. Nipe kuyashika haya. Nipe kuyaishi. Nahitaji ujasiri wako ili niweze kuyaishi haya kwa utukufu wako Mungu. Nipe ujasiri wa kuishi maisha ya ibada. Nipe kiu kuishi maisha ya ibada. Asante Roho Mtakatifu. Ninakataa kuwa wa kawaida. Nakataa hatua za kawaida.